Everything will be alright.
Wow.
Salimia Richi, mwambie tutaimba wimbo, acha album kwanza asukume.
Namsalimia.
Watu waende wa watch album ya Richi.
Yeah.
Nilikuwa nisikiza jana hapo, mama, kuna song kali kali hapo sana.
Wazee. Yeah. Paka Atwoli, paka nini?
Bana, kuna song bana wasema msupport.
Yeah.
But message yangu pitisha kwa Mboya, mwambie ashike simu. Pitishia hivi, mwambie ashike simu. Waambie na nawapenda sana hivi, kwanza ni mtu wangu. Kama Trevor angemchukua ningemchukua. But sasa it's good. Life itaendelea tu kusonga.
Niite Eric
Maybe mi Willy ni best yangu sana, hata anajua nampenda sana.
Willy Paul.
But hawezi nisaidia, si ni mpumbavu tu. Hawezi kusaidia kwa sababu acha nikwambie kitu moja. People feel that like you are a threat. You see, you are a threat.
Yeah, sure, 100%.
So mimi mwambia msee usiache watu wakutege.
Nakuaje, niite Eric Mukabwa, tuko maeneo fulani hivi amazing. Kawangware 56 na tuko na kijana wa Jalango.
Bana unanipea majina mingi na kani kama mtu niko na pesa bana.
Naitwa unajua sisi wengine wetu, okay, kuna si watu kama sisi tumekujua ukiwa na Koche Msela ambaye ni msanii kutoka Kawangware, amejilea, amejisukuma, mtoto akasukuma akafikia Jalango.
Bana.
All of a sudden watu wengine pia tukakujua sana kupitia nani?
Mheshimiwa, mheshimiwa.
Mheshimiwa Jalango. So nikisema mtoto wa Jalango nafaa
Iko sawa, iko sawa, mimi nashukuru, si bado ni sifa. Sasa inamaanisha babangu ni mheshimiwa. Sasa inamaanisha niko na kakitu.
Babako ni mheshimiwa.
Utaona watu wanisumbue huko, sitapata peace.
Na hata after hii interview najua tunakula vizuri.
Bana Mukabwa, wacha mchezo bana.
Inakuwaje bro?
Unasema aje lakini? Niko nang'ang'ana, maisha iko poa.
Mbona unapenda kunitoroka sana?
Hatuwezi complain. Siku kutoroka, si obvious nimekuwa na vitu mob nafanya. So si nilikwambia shughuli zangu ni mingi.
Yeah, sure.
Hapo aje sasa niko kwa label, day to in day out niko na program nafaa nifuate. So napata nafaa niamke studio, tizi, then studio back.
Yeah. Yeah.
So napata kupata time ni hard kupata time ya kukua tu kwa street.
Before kwanza tuanze, wengine wetu tumekujua kama msanii ambaye umegrow hapa Kawangware na wewe pia ni mchezaji na pia wewe ni dancer. Hizi vitu zote mimi unanichanganya nazo kwa sababu hatuelewi ni nini sasa umeshikilia useme juu saa hii ilikuwa kwa studio saa hii, lakini saa hii naona uko kwa field, unang'ang'ana na mambo na games na nini nini.
Kwa field. Na
Ndio utatuelezea hii ni kitu inahusu nini.
hii ni nini?
So unaweza tuambia hizi vitu unazibalance aje kwanza?
Unajua watu kama sisi tulizaliwa na bahati. Unajua watu wengine tujafanikiwa mambo ya masomo. Wewe pia najua masomo imekulemea ndio maana unafanya hizi vitu.
Yeah. Masomo na mimi maji na mafuta.
Sasa unapata watu kama sisi hatukubarikiwa na likely chances za masomo, but tulikuwa na other talents. Si ati nilikuwa mjinga. Si kuna jamaa fulani hapa vitabu zilimlemea lakini siko kae. At least mimi niko better, nilikuwa nashikashika. So the only thing ni hizi vitu ukibarikiwa nazo pia unajifundisha kubalance. So kuna time ya ball, kuna time ya studio, kuna time ya kudance, kuna time ya kila kitu. So for me, mimi nimejicreate ya time because me see I'm a person that I know my schedule so tight. So kuna vitu mimi hufanya, najua kama leo asubuhi studio, saa 9 dance, saa 11 tizi.
Yeah.
So kuna program yangu mfuata na all of these things nazifanya at a very easy go na si struggle nazo.
Yeah. Yeah. Okay.
So masomo ndio ilikuwa inanilemea, but hizi zingine niko sawa.
Kwanza tuweze nikuambie tu hongera kwa kazi nzuri. Tumeona juzi umetoa Mzuka.
Asante bana. Hey, nang'ang'ana.
Wimbo ni kali sana mzee.
Nang'ang'ana. Ba unajua pia ukitoka area kama hizi maisha ni ngumu.
Hongera sana. Yeah.
Lazima pia ukuwe na inspiration juu unapata sisi hatujazaliwa kwa maisha ya poa. But so far so good, God ananisaidia. Unapata kama naweza ka tournament kama hii inaenda for like mpaka June. Unapata God anasaidia vitu zina run. So muziki kuandika ni talent but inaletwa na hii hardship ya hapa. Sasa ukisikia ngoma zangu zote unaanza na wewe unaimba tu vitu za shida. Hakuna hata Jalango kuna siku anauliza na wewe hakuna siku utaimba wimbo ya utajiri. But so hizo wimbo, hizo shida zinaletwa na struggle tumepitia siku grow.
Yeah.
But so far so good, vitu zinasonga, nashukuru God tu.
Okay. Nimekuona kwa interviews mingi, watu wengi wanazungumzia muziki wako ambao unafanya na mahali umefika, na tunajua mahali unaenda pia kwa sababu wale walianza kama wewe walienda mahali. Na kutoka kwa muziki wako kawaida tukakuona kwa Jalango, umekuwa kwa Jalango ukifanya kazi na tukaona mzee kweli alikupenda sana eh?
Nimekuwa mzee mheshimiwa.
Mzee alikupenda, mzee alikupenda sana. Sasa kidogo akameingia kwa kiti cha Lang'ata na tunaona saa hii uko kwa label mpya.
Yeah.
Hatujui all of us hii kitu hatujaiona.
Oh, unasikia tu shift imekuwa tu all of a sudden.
Mimi hata nilidhani like ni mzaya amefungua hii kitu akaona wewe ndio msanii wa kwanza.
Hapana mzee, no, mzee ni president wa label. CMG, it's a United States label, inaitwa CMG America, but wana come Africa ku discover talent. So luckily I'm part of CMG as a person.
So imecome in a way that walinichukua through mzee. So yeye ndo president wa CMG. But sasa mimi because ya talent, unajua talent ni talent. Ukiwa uko na talent uko na talent. Si ati nilibeba juu ati juu ni pale ni home.
Yeah.
Nilichukuliwa because niko na talent.
Yeah.
Unanipata? So hata mdosi wa CMG, bosi Jalasi ni president, but kuna mdosi anaitwa Des CMG, pia ni part of the money.
Yeah.
Wali discover niko na talent wakaniambia, "Hey, apart from kufanya fanya hizi vitu za internet, still unaweza kuwa part ya team." Na so far nikakam kwa team na mheshimiwa akaniambia iko sawa, wewe ng'ang'ana na huko pia hizi ukipata time rudi ufanye interview, but siku hizi obvious sijapata time, but nikipata time utaniona tu hapo na Jalangotv nikipiga kelele kama kawaida.
Yeah.
Yeah.
So chini ya label saa hii project uko na project ngapi?
Niko na project mob na ngoma, niko na ngoma since nisainiwe. Since nisainiwe niko na ngoma kama mbili, but kuna collabo pia, kuna collabo na Trio, kuna ngoma inaitwa Nimetoka Mbali remix tulifanya na Trio Mio. Kuna ngoma inakam na kina Rose Muhando na masongo papa, mimi na mangoma zinakaa tu, but so far tunaanza kwanza na project za mtaa kwanza.
Wow.
Nikishatoka hapa mtando, jina ikisha grow grow, unajua tunaanza na mtaani, jina ikisha grow mtaa inakuwa easy wewe kwenda the next level. So project ziko ready, but for now na focus na tournament yangu, then nikimaliza ndo naenda the next level.
Yeah. Kuna mtu anauliza Nakoche tumemwona hata miaka 2 ijaisha kuanza akiwa kwa management ya watu wengine akifanya muziki, na kwanza wewe ni mtu ambaye ni kijana ambaye au ngoji kuambiwa. Ukiamua leo ni studio una release, una release. Tunaweza sema mtu anaweza kuwa anauliza, sio mimi. Mafanikio ya Nakoche imefikia saa hii arudi mtaa kusimama na vijana wengine. Yaani Nakoche na pesa anatoa wapi kando na muziki?
Waambie watafute wa mama. No, mafanikio yangu mimi ni mtu like, ushaisikia out of a lot of guys in the slums kuna wale chosen ones, kuna tu wale God anakuwaga amewamulika na torch. So for me, mi ni msee God ameni choose. So na God akikuchoose hawezi kunyima watu wa kukusaidia. So for me hata si ati niko na mafanikio, but through me kuna watu wameniona wakafeel nikipeleka idea zangu nawaambia nataka kufanya tournament, wanakama wanafund. Si ati niko na domi bado pia nang'ang'ana, but nang'ang'ana ile nang'ang'ana na but God ana keep daily nikipray God ananisaidia basi. So napata tona kama hii, it's a lot of money. Hii tona ina worth kitu karibu ngiriso 5 na but kuna wasee wamekaa nyuma wana cover up. So a lot of things zina happen, but for me si ati niko na ile do, but wasee wanakam wanasaidia penye inawezekana, life inasonga. Yeah.
Wow. Yo, umejibu vizuri vile inafaa.
Hey.
Ya, tukiangalia kwanza umetuambia kuna collabo na Tumio,
Na Rose.
Rose Muhando. Ni watu ambao wewe kama msanii ulihitaji kufanya nao collab ama ni label imeamua utafanya na huyu, utafanya na huyu. Hebu tuambie kuhusu hilo.
No, kama collab yangu na Trio ni remix, yani nimetoka mbali. Unajua ile song yangu nimelala kwa takataka? Yeah, it's a remix of the song. So for me Trio alipenda song. Alisikiza tulikuwa tumekaa tu, akasikiza ikambamba akaniambia, "Nakoche napenda hii song, naweza ika verse." Nikamwambia it's okay. So akasema atafanya verses. Haya, hiyo ingine ya Rose ni watu tumekuwa tukitamani. Wewe hata utajua ukiimba la gospel na Rose ni song kubwa. Wakina Rose, akina Gloria, ni watu tulikuwa tunasema tunatamani kuimba nao.
Yeah.
So for now niko kwa management, najua it's easy for me to access money na naweza fanya nao. So unajua hakuna muziki ya free. So muziki is expensive. So hata wale hata sasa ndio naambianga watu wangu wa ghetto, hapa ghetto utasema tu maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. But you need support ndio usonge.
Yeah.
So watu kama kina Rose, niliwa approach tu, unaongea nao vizuri, niko na management naongea nao, wakubali mnafanya project inasonga. But for me ilikuwa ka dream zangu. Unajua ukigrow area kama hii ni shule, unaona hii shule inapita hapa, mimi ndio shule nimesoma Togatina.
Yeah.
So unapata place kama hii ukitoka, alafu upate chances za kuwa na watu wabigi kwa life, kuna step unapata kwa life, unaona?
Ya, hii ni dream ulikuwa nayo ya ku get back to society, ama ni kitu umeona tu juu uko na huo uwezo unaweza kukifanya, ama ni kitu ilikuwa kwa
No, mimi watu hata wananijua, watu nimegrow nao wananijua. For me, mi feel hizi vitu zote za dunia tutawacha mkaba. That's why unaonaga watu na magari na nini. But at the end of the day it's not about the properties you have. It's how many touch heart ama life una touch. So for me today nikikamniketona hapa mtu maybe akuja aone huyu msee afanikiwe. Unajua Through my tournament msee alifanikiwa hapa. Hiyo thank ya hiyo tournament akisema thanks kwa God.
Yeah.
It's a blessing in your life.
Yeah.
Inashinda hata do, inashinda everything. So for me, I feel kurudishia back to the society, it's more important. Sasa unapata kuna matajiri wako na pesa mingi lakini hawezi rudisha, but sisi hata hatuna, but ile kidogo tunapata tunarudisha back, kile kidogo tunapata tunarudisha back. So for me na feel hii ku give back it's part of me. That's why God ananifungulia njia, ananifungulia ndo wengine wapate through me. So for me na mi feel poa nikipeana tu. Yani mi hata ile mi hupeana mpaka najisahau, but naenda sina fare, but na nimepeana. But at the end of the day God still anamake sure niko na kila kitu, nakula nalala poa because of his grace ya kusaidia wasanii, hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
Umesema wewe ni msanii ambapo hata kama una kitu, kuna wasee wanaangalia huyu ni Nakoche, wanasema naweza fanya kitu kupitia Nakoche.
Yeah, true.
Kuna watu wame come through na hii record label, wale umesema ni wa majuu. Wame play role kwa hii issue na labda na watu wengine. Jalango amecheza role gani kwa hii?
Jalango, yani anything nafanya before nifanye lazima pia kuwa najua, unani understand? Because ni kama uende uame na hujaambia babako na unajua vitu zingine hazi make sense.
Yeah.
So some decision before ni make lazima nimwambie mzae na feel hivi na hivi na hivi, because for him yeye anajua mimi ni mtu najua kitu nafanya.
Songa kidogo.
For me hata before niende kufanya kitu, mimi ni msee nilitoka hii ghetto nikijua kitu nataka. So for me I know the right and wrong. So before nifanye nampea tu idea, namwambia niko na hii na hii na hii. Ananiambia it's okay, you can do it. It's a good idea.
Yeah.
So for him anajuaga anything I make, hata decision ya mimi kufanya kumfikia, it was a decision I make. That's why nilitembea for years kumfikia. So vitu kama hizi lazima nimwambie, ata come through, maybe ataleta two balls, atabuy nini nini.
Yeah.
He supports everything.
Yeah.
Hata hapa kutakuwa na jezi, kutakuwa na siku ya final, kutakuwa na wasanii wengi wanakam. There's a lot of things we are doing, but lazima yeye pia come in a chip in.
Yeah.
Yeah, because it's a bigger budget. It's like a half a million ya tunafanyia hizi vitu. Yeah.
Okay. Kuna msanii kwa hizi timu ama kwa hawa vijana, kuna vijana ni wanacheza ball na pia wako na talent ya uimbaji kama wako.
Talent.
Kuna vijana pia unazingatia kuwashika mkono, kuzingatia kwa njia ya kuwashika mkono wasiende tena njia ya muziki juu wewe umeshika kucheza mpira na umeshika pia music.
Dance, kuimba.
So kama kuna hiyo project ya kuinua pia vijana kuingia studio, pia utuambie tujue, Nakoche si yule tu Nakoche.
Na project sahii watu waambie tu Mungu awasaidie. Sahii waambie tu Mungu awasaidie. Sahii bado mimi pia Mungu ndo ananisaidia. Ndapanga kushika vijana.
No, Mungu anasaidia watu kupitia watu.
Ni joke tu. So niko na kuna watu wengi mimi nashikilia. Nina watoi wana dance, niko na vitu mingi sana zinafanya.
Yeah.
Kuna watu wengi nashikilia, but first of all before hata nikushikilie lazima ujishikilie. Honda ushikilie, kwani mimi ni Mungu? Jishikilie kwanza, alafu mimi nitakushikilia baadaye. So still I'm planning to have a record label in future. But not now. For now acha kwanza ni make sure siku ndatoa hii ngoma nikuwe kama Vaida. Richi yenye si lazima hata nikuwe kwa ngoma yako inachezwa kila pale.
Yeah.
I'll be able to kushikilia wasee. But so far siwezi sema ndashikilia mtu juu kusema tu kweli ni wewe tu na mimi tunajuana. Watu wananijua, but si wengi.
Yeah.
But for now acha kitu nitafanya, niko na hiyo plan, niko na hiyo vision, but si for now. For now bado mimi mwenyewe niko nanyakana. Unajua kunyakana?
Unajua matemo kanyasinjia.
Nanyakana.
Oh, so kuna wasanii age yako ama hii age yetu, kuna huyu Derrick Deus na kuna huyu mwenye alitoka kwa bahari tu nani?
Ehe. Oh, Deus. Peter Blessing.
Peter. Na kuna huyu nani mwingine huyu anakuwa rafiki yako.
Hao ni vijana wangu sana.
Okay, hawa vijana kuna watu wanauliza hawa vijana kutoka yule Peter toka kwa Baha mahali aliachiwa hapo ndio wako.
Yeah. Yeah.
Na Deus anafanya vizuri lakini kitu moja atoki vile inafaa.
Yeah.
Alafu wewe tumekuona uko kwa label then wewe unafanya vizuri. Tunaweza sema wao ni wapi hawachezi part yao vizuri, tofauti yao na wewe.
Unajua acha nikwambie kitu moja, music ya Kenya it's hard. Music ya Kenya bro, unaweza kuwa unaimba kama malaika, but still music is hard. So there's something extra you need to put in that music for you to be successful. Na mi Deus namwambiaga, anajua mimi muita sosi. Anapenda kukula sana huyu kijana. Mimi humwambia daily, music is not about the talent, it's about how hard are you going to work to be the best. Hawa watu wanaimba kunishinda. Wanaimba vizuri, but nawaambia guys, it's not about music, it's about the bidii.
Ile kitu bidii extra. Si talent. Kenya hakuna boss, usiwahi danganya Kenya ni talent. Bana, kuna watu wanaimba Mkabwa watu hawajui. But ni ile bidii extra, then prayers. God kila msee ana time yake. Peter Blessing ni deadly. Unajua kila mtu God amemwandikia path yake. Na ikifika time ya God utatoka tu. Deus ni msanii mpoa sana yani kama kuna artist nasikizaga songs zake na zinani bless ni Deus. But mimi humwambia kitu moja, time ya God ikifika everything will pick. So asikuwe na pressure but aeke bidii. Ni mlezi sana huyu kijana. Ni mlezi sana eh.
Derek.
Ametoa ngoma na Good Luck Gosbet, but hiyo ngoma tunaisikiaga tu kwa nyumba. I think uliona hiyo song.
Niliona.
But nilikwambia fanya hata interview nini. But yeye yako tu. Anapenda tu kula chakula ya watoto wa shule, anafanya kazi kwa shule.
Lakini ngoma
Anapenda kula chakula ya watoto baada ya push ngoma yake.
hiyo ngoma mimi hiyo ngoma nakuanga nani Good Luck ni mimi ni fan wake na nilikuwa napitia, unajua nimesubscribe kwa channel ya Good Luck.
Eh. Ah, buku ipata.
Ni wakati niliona hiyo ngoma amerelease kwanza aliweka kwa Good Luck nini ministry, hakuweka kwa ile channel yake ile kubwa.
Aha.
Nikashindwa, nikaona angeka kwa kubwa inge make sense kidogo.
No, acha nikwambie.
Na hii song as long as iko kwa channel ya Good Luck, mimi naona Good Luck ndiye angefanya media tour na mshike tu mkono once.
Deus.
Lakini unajua wewe unajua mambo ya media tour venye Kenya kwetu kuko si rahisi.
No, wacha nikwambie kitu moja Mkabwa. Na wewe umekaa kwa industry unajua. Unaona wasanii wakubwa wote. Wote wote wote, hao wote unawajua wa gospel wote wa secular. Boss hawezi kusaidia. Hao watu wote hawawezi kusaidia. Anytime hata nikwambie Mkabwa. Mtu kama mimi maybe mi Willy ni best yangu sana, hata anajua nampenda sana.
Willy Paul.
But hawezi nisaidia, si ni mpumbavu tu. Hawezi kusaidia kwa sababu hata nikwambie kitu moja. People feel that like you are a threat. You see? You are a threat.
Yeah, sure, 100%.
So mimi mwambia msee usiache watu wakutege, ambia Mungu akusaidie. Hawa watu before afike hapo, Willy alikuwa Mathare, Baha alikuwa Mathare. The only person anahelp watu wanatoka kwa hizi mageto ni God. Ukidepend on God, hata si lazima utumie collab. Mimi umeshasikia ngoma yangu naimba na mtu, but na grow. Ina grow day in day out.
But
So wasanii wa Kenya wakubwa wote wote boss hawawezi kusaidia. Mtu kama Jima anataka kuimba na mimi ana feel huyu NAKOCHE ni threat. Because anajua nikipata space pia itakuwa ni mbio, ni manyakano.
Na tumeona Guardian ameshika watu
So ya anashika watu, but nakwambia kuna kusaidia watu wanione na kuna kusaidia kwa roho. Boss, jua difference. Naweza imba na wewe watu waone nimekusaidia, but naweza imba na wewe ni push song. Unapata? Nakumbuka Bahati sasa na kina David Wanda. Huyo ndo mtu alisaidia watu na roho moja. Yeye alisaidia na roho moja ile alikuwa na bana David Wanda alikuwa anaenda show kila pahali. Baha alisaidia watu na roho.
na Mr. Seed.
Ehe, aliwasaidia na roho, hakutaka kuonekana. But ni ile unajua pia mtu akikusaidia wengine waone wanaendelea vitina. So vitina inafanyanga watu wanatoroka. But kusema ukweli mtu alisaidiana na roho moja hivi. Roho ya kusaidia ni Baha. But hao wengine wakina Willy ni kelele tu mingi. Hakuna kitu anaweza kusaidia. Mimi nakwambia, mark my word. The only person that can help you is God. Wachana na watu. Mimi nilikuwa napigiaga watu wa media content creator, song zangu zikitoka. Mimi hupigia watu, si nimekuambia napigiaga watu masimu hawashiki. Nashukuru Pluto alinipost, Big Man Steve alinipost. Wakina Kioko pia washanisaidia, Trevor sasa penye walinisaidia ni asanti, but the only place nimeona unaweza pata help ni kwa magoti, God akusaidia Mkabwa. Ah, wasanii.
God aingia kwa akili yao.
Acha hata nao. Wacha tu boss, acha nao watu. Watu wako na mashida.
Yeah.
Wenda tu God akusaidia. Acha tu God. Boss, God akikuinua, that's the perfect place God anaweza kushika hand. But binadamu uongo. Binadamu, it's just a small place mtakosana. But God akikusaidia anakusaidia from genuine place. Ni hivyo tu.
Wow.
Yeah.
So all in all unaambia vijana wasidhani NAKOCHE ndiye anaweza nishika mkono.
Ah, mimi kwanza siwezi kushika, mimi nitakupoteza. Mimi siwezi kushika. The only thing mimi naweza fanya ni mimi naweza kusupport penye naweza. But the only person anashika watu mkono ni God, boss. Mimi siwezi kudanganya.
Okay.
God ndo anaweza kushika mkono. So we pray, omba, weka bidii. Vitu zitawaka. Hakuna kitu mziki ni ngumu Mkabwa bana, unatumia video kwa pesa. Hiyo pesa haitairudi bana. YouTube bado nayo inakulipa, hakuna kitu inakulipa hapo. So it's a journey that is not easy.
NAKOCHE wewe ni vibe. So all in all umetuambia mambo mengi, tumejua. Nataka tuambie hizi games mahali zimeanzia na mahali zinaishia. Tukimalizia tu.
Yeah, so CMG it's on my idea ya football tournament. Mimi nimegrow nikicheza ball, maisha yangu nimesomeshwa na mpira. Yaani mpira ndio ilifanya nikaandika kama ngoma zangu za shida.
Song nimetoka mbali ni song ya mpira. Hii tournament nimerudisha tu home ku give back to the society because na feel if you can't give back from where you grew up, there's no place you're going.
Yeah, ni wapi huko? Yeah, true.
So I started with home. So hii tournament itakuwa the tournament itaenda finally itakuwa June. There's a lot of teams, but sasa June hii ilikuwa ya kuvuta wasee. So we'll have a bigger concert here. Take stage big, ile stage ya pesa. Dada hivi tu mnaekanga ya Crusade. Stage ya karibu, stage ya groove ile fiti. Then people will be, watu wataja hapa, kutakuwa na wasanii wa bigi. Hata wewe pia tutakuwelcome. Tutaongea na Richi, najua anapenda pesa but tutajaribu tu tuongee na yeye. Akuje tu asupport tu mtaa.
Yeah.
Apigie watu Vaida juu hiyo Vaida hapa Kawangware hiyo ni hit song mbaya. Unajua hapa ni Western Kenya ingine.
Yeah.
So it's a tournament just to help the community na also kuuza song yangu kwa street. Juu kuna huku wasee wanijui. Watu wananijua maybe watu wanaona mtandao but si kila mtu hapa kona simu. But probably tutajaribu tu sana ikuwe ni kitu nafanya yearly, but nataka nitoe Kawangware, Mathare, Dandora. So ngoma yangu ikishashika hizo street zote. Sitaji hata media, sitaji media wacheze song yangu. Street watu watacheza.
Okay, apart from mimi nitakuja. Mimi hata usinialike, nitakuja tu.
Yeah. Wewe utakuja.
Nitakuja tu. Ni wasanii wangapi umeapproach sasa wale unajua fulani atakuja ama waheshimiwa?
Mheshimiwa Jalango lazima atakam. Kuna Dez atatoka majuu, atatoka US atakam. There's a lot of people atakam. Trio atakam. Deus, kuna Deus Deri, kuna Wapendwa. Sitaki wasanii wakubwa, wasanii wakubwa waende wakuwe wakubwa huko binguni. Hapa tunahitaji tu watu wadogo tujengane.
Ringtone anaweza kuja ukiwa.
Ringtone simuhitaji, mimi sitaki vitina, vitina zake apeleke online. Hata nikwambie, unajua hata mimi ushangaa na kina Ringtone juu ni boss, the hiyo effort tunapewa pia kelele kushikilia hata wasanii wawili, wache udaku mingi kwa mtandao. If these people had an opportunity, Ringtone ana pesa kunishinda, but hawezi weka kitu kama hii. Yake si ni udaku tu na mdomo mingi ku show off. Boss, hiyo time wana show off watu, saidieni watu, saidieni watu.
Wow.
Hata kusaidia si lazima uonyeshe kwa kamera. Mimi nikianza kuambia vitu nimefanyia watu, wakuje waseme, utashangaa. But siendi kupiga kelele huko, sijui niko na pesa, sijui Range Rover. Ringtone ni utoto anakuwaga nayo. But Mungu atamsaidia. Unajua pia huwezi jua penye alifanikiwa. Mungu unajua anasaidiaga mtu yote, ukuwe mbaya ukuwe mzuri.
Yeah.
Mvua inanyeshea kila mtu. So but waache siasa mingi, wasaidie watu.
Yeah.
Nashukuru Jiman, at least alinificha kwa albamu yake, watu wakanini.
Yeah. Yeah.
Nashukuru akina Jalas, nashukuru wase wote akina Eve. Hata kama siku hizi washiki simu, but ni vitu za dunia tu, tutakufa tuwache. So, ni sawa tu, life itaendelea hivyo hivyo.
Ah, naitwa NAKOCHE Msela, amuita Stano, eh? Nimesikia watu wakikuita Stano, Stanley, Stanley.
But Stano ni jina yangu ya mtaa. Ukisikia mtu anaita Stano ni jina yangu ya home. But hawa wase wote nawapenda. Trevor shika simu.
Trevor mmoja, Trevor.
Trevor akona ujinga sana. Trevor kutana naye anakusifia venye yeye. Trevor ashike simu, Clones ameliaga Trevor ashikagi simu. Wewe Trevor shikia watu simu. Dunia wasemanga tables turn ama tables do nini? Bana nitaomoka utapiga simu asubuhi jioni. Na sitashika Trevor, so but nataka kubig up wase wote.
Anyway.
Mboya.
Yeah.
Mboya, ai Mboya. Ei! Ambia Mboya penye tutapatana. Mboya alikuja ameparara pale Miale.
Mboya ni beast sahi.
Mboya sasa anajifanya beast. Mboya mpaka sasa anishikiagi simu yangu. Lakini akiwa na shida akitafuta mheshimiwa mimi alikuwa ananipigia.
Unataka Mboya kusaidia nini?
Mboya nimemwambia nimetoa song, niwekee ngoma kwa community. Mboya akaniambia ni sawa. Mboya mpaka leo hajashika simu yangu. Mboya kama unaona hii video, ambia Mboya bana ni sawa tu. Mimi nilikusaidia bana. Mboya alikuwa anafukuzwa huko nje. Mimi nasikia uchungu juu nimegrow mtaa, sipendagi kuona msee akifanywa madharau. So naambia Mboya bana, kuja naongea na Mboya namwambia ni hivi na hivi. Mboya anajua. Kuna time nilifanya interview ile akipoa sijui nyumba huko. Mimi ndo nilitoka Jalango TV nikaenda nikamfanyia interview. Hiyo interview ililetea shida sana kwa ofisi. But because nilikuwa na feel boy atakuja kugrow. I had a vision. Nilikuwa naona msee ako na something kwa his life. That's why nilikuwa na feel vibaya watu wakimdharau. But ni sawa, but Mboya ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Si ulikuwa Mboya alikuwa mparara tu juzi.
Vincent Mboya. Mtu wangu sana. Mtu wangu sana.
Ni mtu wangu mimi pia nampenda, anajua. Mimi ni fan wake mkubwa. Hata kitambo akifanyanga live alikuwa ananibiga. But sasa hii pesa kidogo ya YouTube haushiki simu. Ni sawa.
Anyway, leo tumekuwa NAKOCHE Msela, kijana hapa mtaani 56 Kawangware.
Unasemaje?
Tuko vizuri. Tukimalizia na kocha, kuna kitu nahisi mkabo hujaniuliza, unataka kuambia wasee tu waambie.
Na wase waingie tu YouTube wa watch song. Waendelee kusupport. Unajua tukisupport, alafu Kenya unajua tunaogopa kusapotiana.
Mara Willy anaogopa akinisaidia nitakuwa star kumshinda nichukue madem zake. Hatuko huko, tushikane mkono, watu wa grow, tusaidiane. Unajua you lose nothing when you support another person.
Yeah, sure.
For me sasa tournament ndio inakula domo, but I lose nothing because at the end of the day God ndo anapeana hizi mali zote.
Yeah.
So Kenya tujaribu kusaidiana. Tanzania watu wameshikana kushikana. Diamond ameshika Rayvanny, nihesabie Kenya wasanii wangapi wameshikana? Kama si kushikana kwa udaku, ni ujinga, kina KRG kelele mingi tu, hakuna kitu. So tusaidiane, tusonge, to grow na wase God awa bless sana.
Yeah.
Mimi ni gospel artist, hata nikiongea ujinga ni hivyo ndo nimegrow, so itabidi tu understand.
Yeah, kweli. Alafu unajua mtu akigrow, tunaruhusu kiburi pia.
Asante sana lakini kiburi pia ndo watu waweke bidii, watu watafute pesa, at least wakuwe kama mimi. Mimi sijaamka tu na pesa, so watu wang'ang'ane tu.
Ah, bro.
Mungu atawasaidia. Mung'ang'ane. Najua maisha inawatandika, but inakuaga hivi, hata nilikuaga hapo.
Ah, bro, punguza kiburi.
Si kiburi ni tu confidence na kujitambua.
Bro. Anyway, tumekuwa na Nakoche Msela. Asante sana bro manze kwa mwito wako.
Ah, sawa. Aya.
Umehomoka lakini uringi.
Ah.
Hiyo ndio kitu
Hapana, mimi sijaomoka, hata nimevaa slippers tu.
inanipendeza. Tuko vizuri, tuko vizuri. Mungu anasaidia, tuko vizuri.
Na sasa niko na kakitu.
Tunasema asante. Give thanks. Give thanks. Give thanks.
Sasa niko na sasa at least naweza kula na lala. Si ati niko na do, but naweza kula na lala.
Wow.
Hiyo tu imetosha.
Wow.
So wase wa pray, there's no way to success.
Yeah.
Hakuna shortcut. It's just prayer. Mimi naweza jitua say pray, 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 everything will be alright.
Wow.
Salimia Richie. Mwambie tutaimba wimbo, acha album kwanza asukume.
Ndamsalimia.
Watu waende wa watch album ya Richie.
Yeah.
Nilikuwa nisikiza jana hapo, mama, kuna song kali kali hapo sana.
Mzee. Yeah. Paka Atwoli, paka nini?
Bana kuna song bana, wase wa msupport.
Yeah.
But message yangu pitisha kwa Mboya, mwambie ashike simu. Pitishia hivi, mwambie ashike simu. Waambie na nawapenda sana hivi, kwanza ni mtu wangu. Kama Trevor angemchukua ningemchukua. But sasa it's good. Life itaendelea tu kusonga.
Niite Eric Mukabwa. Ukipenda niite Mkaps pia.
Bana interview.
Shalom, shalom. Shalom.